Hatimaye dada wa taifa naye amelifungukia suala la Diamond na Zuchu ambalo linaendelea kwa sasa, na hii yote ni mara tu baada ya mwenyewe Diamond Platnumz kuchafua hali ya hewa kutaka kila mmoja afahamu. Sasa kwake ameona ni wakati sahihi wakifungukia hii issue, maana imekuwa ni muda mrefu kweli kweli, kila mmoja amekuwa akihisi tu kutokana na yale ambayo yamekuwa yakifanywa, yamekuwa yakionekana, licha ya kwamba wao wenyewe walikuwa hawajafungukia kivile, kwa sababu hakuna interview hata moja ambayo wawili hao wamekiri kwamba wako kwenye mahusiano ya kimapenzi. Sema tu vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya wenyewe tangu mwaka jana, of course mpaka mwaka huu vinaashiria kabisa wapo kwenye mahusiano. Kuna wengi ambao pia hawakuwa wakiamini, walisema mpaka Diamond Platnumz aweze kumwoa Zuchu ndo tutaamini kwamba ni kweli Diamond amempenda mtoto wa watu, ama ni kweli Zuchu amempenda Diamond Platnumz. Lakini kwa mapicha haya bado hatutuamini, kwa sababu wengi sana walipita kwa staili hii tukawa tunahisi, lakini baadaye tukathibitishiwa na hakuna cha ndoa wala cha nini. Kwa mambo yamekuwa ni mengi, lakini kumbuke kuwa mtu ambaye alituhabarisha na akatupa story kuhusiana na wawili hawa kwamba wapo kwenye mahusiano ni dada wa taifa Mange Kimambi. Kwa mara baada ya kuona haya yanaendelea, Mange akajitokeza na kusema kwamba si mnakumbuka? Si mnakumbuka, lakini Mange anataka sasa watu waweze kuziamini taarifa zake, maana hapa kati umepita upepo mkali kweli kweli mpaka watu wakaanza kumuona Mange sio mtu mzuri, kwa sababu amekuwa akileta taarifa ambazo wengi wanakuwa wanakana wanasema sio za kweli na vitu vingine kama hivyo. Lakini na waja pia especially hawa mastaa ambao Mange anakuwa anawazungumzia sana, wamekuwa hawamuogopi tena Mange kwa sasa, na ndio maana hata Mange sasa hivi ni kama amepunguza hivi kuwaonea, kwa sababu wanaona kabisa kwamba unafahamu, muonee mtu yule ambaye ananyamaza kimya, lakini end of the day mtu unaona kabisa kwamba mimi nikinyamaza kimya nampa yule ticket, kwa hiyo ngoja nimjibu. Hata Elizabeth Michael akisemwa leo na Mange anamjibu. Wema Sepetu ndo yule pale, kama ni ushoga ufe, kama ni undugu ufe. Haji Manara alimjia juu, wengi sana wamekuwa wakimjia juu. Na Bitu Kinao nina wasiwasi Mange na Zari wamekorofishana, kwa sababu ni muda kweli kweli hatujaona Mange akizungumza chochote kumuhusu bibie Bitu Kinao. Namzungumzia kwamba Zari yeye mwenyewe huwa anamuitaga Bitu Kinao. Stori zake hatujaziona nyingi sana tangu aweze kuanza mahusiano na huyu Shakibo. I mean huyu Mange hajawahi kumzungumzia Zari na mahusiano yake mapya. Watu wengi sana wanatamani Mange aweze kuzungumza kitu, lakini amenyamaza. Leo hii amekuja na habari ya Zuchu na Diamond Platnumz. Mange kupitia kwenye application yake ameshare ile posti ambayo Diamond mwenyewe aliiposti kupitia kwenye page yake, napo ni katika tu harakati za kumuishi girlfriend wake, mke wake, kwa jina ambalo amemtambulisha. Kwa siku hizi popote utakapomuona Zuchu basi tutambue kama ni mke wa Diamond, popote utakapomuona Diamond basi tutambue kama ni mume wa Zuchu, kwa sababu Diamond ameshamaliza kila kitu, ameshatoa siri zote hadharani. Usiku wa kuamkia jana, kitu kama hiko, aliweza kumtangaza Zuchu kwamba ni mke wake pale ambapo alipokuwa anaitambulisha ngoma ambayo Jux ameshirikiana na Zuchu, akasema ni wimbo ambao Jux ameshirikiana na mke wangu, mke wangu, mke wake ambaye ni Zuchu. Sasa hii post aliweza kuishare Diamond katika hili juma la birthday, akamwekea maneno hapo mengi mengi tu ya kumuishi, lakini baadaye tukaja kuona kwenye slide ya mwisho kabisa ameweza kuweka ile posti ambayo wako gym, na huku gym kuna vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika. Ise, gym kuna mambo mengi kweli kweli. Kumbe si Kajala tu na Harmonize ambao wanaendaga gym, kumbe hata hawa pia, sema tu wamekuwa yani hawaonekani sana ama hawaonyeshani sana, unaelewa. Na pia tukipost tunaonekana kama tunafanana na watu fulani ama tunaiga, lakini so far hiki ndo kitu ambacho kilionekana hapa kwenye page ya Diamond, na hiyo posti ndio ambayo Mange Kimambi ametembea nayo na kuandika hivi: hivi mnakumbuka mwaka jana Disemba nilivyoanzisha app hii? Hapo hii ilikuwa ni moja ya story zangu za mwanzo kabisa. Mkanichamba mkasema natunga ili watu waende kwenye app. Jamani, Mange Kimambi hatunaga mbambamba. Nikiwapeni jambo, nyie libebeni kama lilivyo, alafu msubirie muda, then jambo litajionyesha lenyewe. Kwa Mange amejaribu kuwakumbusha watu kwamba moja kati ya stori kubwa ambayo yeye anaanzisha app yake Disemba mwaka jana, aliipa kipaumbele kwa kusema kwamba hawa watu wapo kwenye mahusiano ni hii hapa, sema watu wakawa hawaamini. Na nakumbuka pia hata ule usiku wa Christmas, walifanya Christmas.
Waliita Christmas date, wenyewe walivaa mavazi rangi nyekundu hivi. Wakatoka zao siku ule, wakaenda huko kuwasha mishumaa, maua, meza imechafuka na kadhalika. Wakakesha huko vya kukesha. Baadaye tukaona tu post huyu kavaa nguo inayofanana na Diamond, lakini baadaye tukaja kudhihirisha kwamba wawili hao usiku ule walikuwa pamoja. Na ile posti ndio iliyothibitisha kwamba huyu na yani hao watu si kwamba ni mtu tu na mfanyakazi wake ama si mtu tu na msanii wake ama na bosi wake, bali kuna kitu cha ziada ambacho kinaendelea. Mbona wapo akina Mbosso akina nani, angetaka kwenda nao usiku kwa ajili ya maadhimisho ya Krismasi, angetoka na ofisi nzima, angewatoa out na kusherehekea. Kwa nini tu imekuwa ni Zuchu? Na usikute mahusiano yao yalianza tangu mwaka jana, pengine si mwezi wa 12. Sema tu ndo vile ile video tuliona mambo vile ndo tukajua kwamba kumbe watu wapo kwenye mahusiano, lakini pengine ni miezi ya mwanzoni ama nini, yani huwezi kujua, pengine hata kabla ya Zuchu kutoka tayari hawa watu walikuwa na vimahusiano mahusiano. Kwa hiyo Mange anajaribu kutuambia kwamba ilikuwa ni moja ya stori zake za mwanzo kabisa, ila watu wakampiga mawe. Watu nini bana, wasiombe msamaha na kumwambia dada, tumekosa, tumekosa sana, tumekosa sisi, tusamehe. Yes, tulishindwa kukuamini kwa sababu ni ngumu kweli kweli kuaminika. Leo hii utuambie kwamba Diamond na Zuchu ni wapenzi wakati hatujawahi kusikia story hizo. Bora kwa sasa utuambie hivyo kwa sababu tayari tumeshaona posti nyingi sana wakiwa pamoja wakifanya mambo ambayo unaona kabisa hawa ni wapenzi, kuliko kipindi kile ambacho hatujawahi kuona wala kusikia. Alafu ndo uje utuambie wewe. Hakika lazima tu mtu ubishe kwa sababu haujawahi kufikiria iko kitu wala haujawahi kukutana nacho. Kwa hiyo watu wakamwambia bana, nyanya Rukia akarekodi watoto wanauliza who break the uhusiano. Anamaanisha kwamba Zari kule akarekodi bana video kuuliza, na mwisho wa siku yeye ndio unafahamu ile video ambayo Zari na watoto wake na Diamond Platnumz walikalishwa kikao pale na wale watoto wakaulizwa kwamba nani ambaye alivunja mahusiano. Baba akamsingizia Zari kwa maana ya kwamba Zari ndiye ambaye ali break the relationship na kadhalika, kila mmoja akizungumza lake na hivyo. Mwingine akasema kwamba tusamehe dada wa taifa. Yeye anasema jimbo limepata mtu tukinao sasa atapunguza kampeni au ndo atajioa na kale katoto kake. Anauliza tukinao Zari sasa hivi ni kitu gani ambacho atakifanya ili kumkomoa Diamond, ili kuonekana kwamba naye hajali wala nini, atafunga ndoa na yule mtu wake. Maana yote alikuwa anayafanya ili mradi tu tuone kwamba haumii, lakini sisi tulikuwa tunajua kabisa anafanya kwa sababu anaumia. Sasa imeshafikia stage Diamond ameshamtambulisha hadharani Zuchu kwamba ndiye na ameshamtaja ndiye mke wake. Zari atafanya nini? Hilo ndo swali ambalo watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwa sasa. Huyu anasema yani anavyompelekesha eti cheza, yani anamuonea kwa sababu anamuhonga, ila maana sio kumpa tena. Atuachie Zuchu. Kwa hiyo anamaanisha kwamba Zuchu ndiye mtu ambaye anajibebisha sana kwa Diamond Platnumz kwa sababu vijisenti vingi sana anapewa, anasapotiwa sana, kwa lazima kila anachokihitaji Diamond Platnumz aweze kukifanya. Ndio vile ambavyo Harmonize kipindi kile alirusha dongo, akasema kwamba mimi sio kama wale ambao hivyo, yani kwamba yani hawamsaidii mtu mpaka wa date naye na vipi alivyokuwa anazungumzia habari ya Angela, unajua, na akimaanisha kwamba ni Diamond anamtumia Zuchu, yani anamsaidia, lakini end of the day kuna mambo ya rushwa ambazo zinaendelea hapo kati. Mwingine akacomment akasema kwamba hata kama wakifanya hivyo kila siku bado kapo yao haijakiki, yani bado kapo yao haijakiki kama zingine zilivyokiki, ingawa anajitahidi tu attention nao, lakini binafsi naona bado labda afanye hadharani pale kwa Mkapa. Jamani, huyo anasema tena ukamuomba Mama Dangote ampitishe Zuchu awe mkwe wake, tena uliomba kwa heshima na tahadhi madada. Watu wanamkumbusha sasa kwamba ni kweli ulisema na hata ulimuomba Mama Dangote kwa sababu Zuchu ni binti mwenye heshima na nini. Hata mimi pia nakumbuka Mange alishawahi kuandika vitu kama hivyo. Sema watu kanamwambia subutu, haitokuja kutokea. Mama Dangote ana watu wake anaowapenda. Leo hii kiko wapi? Hata Mama Dangote amenyoosha mikono. Mama Dangote anampenda Zuchu kupindukia. Mama Dangote anamuita Zuchu mkwe wake. Jamani, Mange ameamua kulifungukia swala hilo. Sasa hivi kilichobaki tu ni kumsikilizia Zari atafanya nini mara tu baada ya Diamond Platnumz kufanya haya. Achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikuta.